Karibuni watazamaji wa Spruce TV Online. Karibu katika kipindi chako ambacho wewe unachokipenda ambacho kinahusu sanaa na wasanii. Yeye ni msanii lakini pia ana kazi nyingi ambazo yeye anafanya. Ana uwezo wa kuandaa tamthilia, ana uwezo wa kudirect tamthilia, ana uwezo wa kufanya vitu vingi ambavyo vinahusiana na sanaa. Leo tuko tumemtafuta mpaka tukampata. Tunasema msanii ni kioo cha jamii. Wasanii wanaigiza kitu ambacho kipo ama kitatokea ama kitakuja kutokea. Sasa na leo tumemtafuta, tumezunguka jiji la Arusha mpaka tukampata. Mtangazaji wako Marimba wa Spruce TV Online. Niambie kaka.
Safi bro, habari ya size?
Naona mwanangu umependeza sana, umekula kitu kizito. Ili vazi la kutokea wapi rafiki yangu, Nigeria nini?
Ya kodi za Nigeria hizi.
Ama una asili ya Nigeria?
Ah, hapana, sina asili ya Nigeria ila ninapenda.
Hebu niambie majina yako, na wewe ni nani na kazi yako ni ipi? Ingawa mtazamaji amejua kwamba wewe ni msanii na mwandaji wa tamthilia, jina lako ni nani?
Okay, kwa majina ninaitwa Charles Wilfred Obed. Ni mwenyeji wa Arusha. Mimi nafanya kazi za filamu kama ulivyoeleza awali. Ni mwandaaji na pia ni mwigizaji. Yeah.
Hebu niambie kazi yako ya sanaa. Mpaka ulipofikia sasa hivi una kazi ngapi kwenye kazi yako ya sanaa?
In fact sina kazi nyingi sana kutokana na changamoto za hapa na pale, ila kwa sasa hivi kuna project ambazo tunazianza.
Ndio.
Yeah, zipo ambazo ni nzuri.
Ndio.
Unajua, kwa sasa hivi tunatamani kuona vitu ambavyo hata fans wetu wakiangalia wanakuwa very happy.
Ndio. Okay.
Yani, yeah, yes, yani uigizaji wa sasa hivi uonyeshe tofauti kidogo.
Anafurahi kwa kile ambacho mnakifanya. Okay, hebu nikuulize swali. Uigizaji wa zamani na wa sasa hivi, wewe unafikiri utofauti uko wapi? Unafikiri kwamba zamani walikuwa wanaigiza sana kipindi cha kina marehemu Kanumba, ama sasa hivi ndio wanaigiza sana kuliko kipindi ambacho pia cha kina marehemu Kanumba? Hebu niambie utofauti ukoje?
Utofauti upo ni mkubwa, kwa sababu ukizungumzia zamani kwa waigizaji wa Tanzania ama kwa sanaa ya Tanzania ilikuwa ni watu wachache, na wengi ambao walitangulia walikuwa wana jina, lakini kwa sasa hivi tunazungumzia uigizaji umekuwa ni mkubwa sana na umekuwa na thamani kubwa, kwa sababu umekuwa sasa hivi unawapa watu maisha tofauti na zamani.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ukizingatia sasa hivi watu wanaishi maisha mazuri, Watu wanamiliki kutokana na sanaa ya uigizaji. Kwa hiyo kuna utofauti. Zamani ilikuwa yani mpaka mtu yani kama ni mchekeshaji mpaka inafika wakati yani hata shawishi mtu kuingia kwenye industry ya movie. Lakini kwa sasa hivi watu wengi wanakuwa wana willing kwamba natamani kuwa mwigizaji kwa sababu wanayaona mafanikio kupitia kwa wale watu ambao wanafanya hiyo kazi.
Ndio, ndio.
Yeah.
Okay, na wewe mpaka sasa hivi kwamba wewe ni mwandaaji wa filamu, pia ni mwalimu. Hebu niambie changamoto zipi ambazo mnapatana nazo katika uandaaji wa kazi?
Katika uandaaji wa kazi changamoto zinapatikana, labda kikubwa inakuwa ni uelewa wa kazi, kwa sababu unaweza ukaandaa kazi nzuri lakini ikahitaji watu wazuri, ukaandaa kazi nzuri lakini isipate watu wazuri.
Ndio. Lakini kama wewe mwalimu na wewe mtunzi na wewe muandaaji, unafikiria nini wewe kwa sasa hivi? Uko na watu ambao wako chini zaidi ama uko watu ambao tayari wana majina? Ama kwa sasa hivi wewe ukiandaa kazi utatafuta hao waliokuwa juu ama utatafuta hao waliokuwa chini ndio uandae watoke chini wafike juu?
Kikubwa ni kuwafumbua macho watu kwamba kuwaamini wale ambao wametutangulia sio vibaya, na kuwaamini hao ambao wanaanza pia sio vibaya, kwa sababu Mungu anapogawa karama anampa mtu kwamba hichi kitu kitakuja kumuonyesha huyu mtu aonekane katika sehemu gani.
Ndio.
Kwa mfano kwa sasa hivi vijana sasa hivi wanaweza.
Wanaweza sana kwa sababu wana nguvu, akili bado, yani kijana ana uwezo mkubwa wa kufikiria kuliko mtu ambaye tayari ameshakuwa mtu mzima.
Ndio.
Wale pia tuweze kuwapuuza kwa sababu wanatupa maarifa. Yeah, kwa hiyo kwa wale tunafata maarifa, watushauri hapa, this is right and this is wrong. That is it.
Okay, ni kweli.
Yeah.
Okay, hebu turudi nyuma kidogo. Mpaka sasa hivi umefanya kazi ngapi, na kati ya hizi kazi umefanya ni kazi gani ambayo unaipenda zaidi kwenye kazi yako ambayo uliigiza?
Asante. Mpaka sasa hivi nimefanya kazi, japo awali ilikuwa ni ngumu hizi kazi labda kuonekana kwenye social network, kwa sababu ukizungumzia labda mimi sanaa tangu mwaka 2011 12 ndo naanza.
Yeah. Muda mrefu?
Ya, ni muda kidogo, lakini bado na inawezekana pia kwamba tulipofika sisi sasa tunafunguka zaidi ya walio ama wale ambao tulikuwa tunafanya nao kazi.
Ndio. Nataka kuniambia tangu 2011 mpaka sasa hivi hiyo 2011 hakuna kazi yote ambayo umefanya?
Kuna kazi nimefanya, ila kipindi hiko ilikuwa ni ngumu sana. Yaani tulikuwa tunafanya kazi ambazo labda mtazindua pate hela hizo 2000 2000, 1000, sijui unaelewa eh?
Mpate hela, maisha yasonge.
Mpate hela maisha yasonge. Ila lakini pia kulikuwa na maono makubwa ya kufikia mahala ambapo tunapahitaji.
Okay, sawa. Sasa hivi je, una kazi yote ambayo ushaiandaa tufahamu jina lake, na je kama unahitaji watu ama hiyo kazi iko jikoni saizi ama kama ishafanyiwa? Maana tunaamini 2022, 2023. Kuna kazi umeshaifanya tayari kwa mwaka jana na mwaka huu ama bado uko jikoni? Nataka tufahamu jina lake.
Sawa, kazi bado ziko jikoni na niwatake tu mashabiki wakae mkao wa kula, kwa sababu mpaka sasa hivi nina idea ambayo imekuwa ikisambaa sana hususan TikTok na Instagram, inaitwa Brilliant Crazy.
Ni ipi hiyo? Hebu mtazamaji anataka kufahamu. Hilo neno umelizungumza la kizungu. Mtazamaji wa Spruce TV Online, hilo neno la kizungu, lakini wao wamelichukua wakaliingiza kwenye jina liwe headline ya filamu. Sasa acha mtazamaji wangu wewe ufahamu na ujue anachokizungumzia ni nini. Umesema inaitwa?
Inaitwa Brilliant Crazy.
Kwa nini mmeita hilo jina?
Brilliant Crazy ni jina ambalo lina vitu vingi sana. Yani on short inakuwa ni kama ni mtu ambaye amesoma sana, ana uelewa mkubwa sana.
Genius unaita hao.
Yes, exactly. Genius.
Magenius wanasoma, wanajua vitu, ukimwambia kitu fulani moja jumlisha moja ngapi, mahesabu sayansi, yeye anajua hata kama hata yeye asiende darasani mwezi mzima, lakini akifika darasani akiulizwa kitu ana uwezo anafaulu.
Yeah.
So ukamaanisha ni mtu ambaye amesoma sana. Sasa huyo mtu ambaye amesoma sana amehusiana nini na neno la uchizi?
Okay. Brilliant Crazy ni idea ambayo inaelimisha, kwa sababu sio kila kichaa unayemuona mjini ana ukichaa huu ambao unaweza kumfikiria.
Kwa nini?
Kuna wengine, kwa mfano, unakuta wengine labda ni wanaitwaje hawa watu, ni watafiti. Sawa, lakini kutokana na ile kazi yake anayoifanya anahitaji awe hivyo, ili lengo lake likija kutimia utamuona sasa katika uhalisia wake.
Okay, sawa. Mimi nimeshukuru sana mtaalam. Hebu niambie mafanikio yako ama matarajio yako kwa sasa hivi ni yapi? Tuanze na matarajio yako ama tunasema ni malengo. Malengo yako kwa sasa hivi yako wapi?
Malengo yangu kwa sasa hivi ni kuhakikisha sanaa inafika mbali. Yani that is my vision, it's my dream. Yani kwamba kupitia mimi na watu wengine ambao watakuwa wana feel the way I feel inside. Yani sanaa isichukuliwe kama ambavyo watu wameizoea.
Okay, hebu turudi hapo hapo. Kwa nini baadhi ya watu wengi sana wanachukulia sanaa ni kama, wazazi wengi ambao wako wanachukulia sanaa ni kama kituo cha watu starehe, anajua ni kituo cha vijana wao kufanyia starehe, hawafikiri kwamba sanaa Ni kitu ambacho wewe kinaweza kukupa kipato kikubwa na ukaendesha familia yako. Hebu tuzungumzie pia hapo, nawaambia nini watu ambao wao wanafikiria mwigizaji ni kama mtu ambaye amekosa kazi?
Wako wrong.
Sasa unawaambia nini wajue kwamba sanaa ni kama kazi nyingine ambayo yeye anafanya ofisini?
Wanaofikiria tofauti wako wrong, kwa sababu
Ndio.
kwa sasa hivi sanaa inawapa watu maisha. Sanaa inatoa ajira.
Ndio.
Yaani mtu sasa hivi akiwa kwenye zile level ambazo level labda za kusikika, za kuonekana, akafanya kitu perfectly bro.
Kama za kuonekana.
Yani sasa hivi sanaa ina utajiri. Vision yangu ni kuhakikisha sanaa inafika mbali na sanaa ilete maana halisi na wasanii wafaidike na sanaa.
Ndio.
Kwa mfano, kwa hapa mkoa wa Arusha, sijui nisemeje, yani ni kama siamini kabisa kwamba wawekezaji hamna. Wawekezaji wapo, kwa sababu ni mkoa mkubwa, ni mkoa wenye jina kubwa, unasikika, lakini kwenye industry nzima ya sanaa ya uigizaji imekuwa kidogo iko nyuma.
Ndio. Uko nyuma zaidi.
Ya, iko nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji watu kama ma directors, watu ambao wataweza kwa kushirikiana tuweze kunyanyua huu mkoa uwe kama labda Dar.
Okay. Sawa.
Yes. Tunahitaji madirector wakubwa ambao watakaoamini huu mkoa na watakaoamini wasanii wa hapa Arusha kwamba wanaweza kufanya vitu vikubwa.
Kwa sasa hivi wewe uhitaji wasanii?
Wasanii ninawahitaji kwa sababu kuna project ambayo ninaiandaa, ni nzuri na ni kubwa sana. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba
Ndio.
karibuni tushirikiane, tufanye kazi, kazi ionekane na isiwe ni maneno tu, watu waone kwa macho.
Watakupataje?
Kwa mawasiliano, labda namba zangu za simu zitapita hapo chini, 0745448660.
Sawa, na kwenye mitandao ya social media pia wanakupata kwa jina gani?
Yes, kwenye social media au social network ninatumia Charles Obed under Charles Actor. Yani Charles Obed afu pale chini actor. Kwa hiyo Charles Actor.
Sawa. Kabla tujamaliza kipindi, una kitu gani kingine ambacho wewe unaweza ukamalizia?
Kwangu mimi kitu ambacho ninaweza nikamalizia au nikashauri, tuwa inspire vijana,
Sawa.
kwa sababu vijana wana ndoto kubwa, wana maono makubwa ya kufika mbali. Yes.
Sawa, mtazamaji wa Spruce TV Online, huyu ni mwandaaji ama mtayarishaji wa filamu. Huyu ni mwigizaji. Wewe msanii ambaye uko mkoa wa Arusha na unahitaji kufanya naye kazi, namba zake zinapita hapo, mtafute, utafanya naye kazi. Ni mtu mwenye moyo mkubwa na anajiweza yeye mwenyewe kujitegemea na kufanya kazi, lakini tunaamini yeye mwenyewe hawezi kufanya kazi bila kuwa na watu wengine. Sasa namba zake zinapita hapo chini, mtafute uweze kufanya kazi. Msanii yote ambaye uko nyumbani kwa huu mkoa wa Arusha, tafuta huyu jamaa, mtasaidiana, mtafanya project. Anasema hii 2023 kabla haijaisha kuna kitu kikubwa anataka kukifanya. Hii ni Spruce TV Online. Mkubwa, nimeshukuru sana na ubarikiwe na hongera kwa kuwa na vazi zuri sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Sawa.
Asante sana.
Spruce TV Online, ingia YouTube, andika Spruce TV Online, like, share, comment, utatupata hapo, tutakufuata ulipo. Nyuma ya kamera yupo Chande, mtu wangu wa nguvu. Chao.